Hujambo na salam alaikum. Nina furaha kukuona hapa tena. Bado tunaendelea na uchambuzi wa novela ya Mji wa Matarajio. Katika makala yetu ya leo tunaangalia mbinu za lugha. Mbinu za lugha tulisema ni mapambo ya lugha. Ni mapambo ya lugha au fani zinazotumika kufanya kazi ya fasihi kuvutia zaidi. Baadhi ya mbinu za lugha katika hii novela Mji wa Matarajio ni pamoja na sadfa, kuchanganya ndimi, methali, ndoto, kinaya, tashbihi, utohozi, taswira, ni nyingi sana. Kuna uradidi, misemo, mbinu karibu zote zimetumika katika hii novela. Katika makala yetu ya leo tutaangalia mbinu tano. Tutaangalia mbinu ya tashbihi, mbinu ya sadfa, mbinu ya utohozi, mbinu ya methali na mbinu ya kinaya. Mbinu ya tashbihi. Hii ni mbinu ya kulinganisha vitu au hali mbili kwa kutumia maneno kama, mithili ya na ja. Katika ukurasa wa pili tuna tashbihi shika mambo kama sumaku. Ni Dina alipokuwa akieleza kuhusu vijana walio kwenye Mji wa Matarajio. Akasema kuwa akili zao zilikuwa zinashika mambo kama sumaku. Ukurasa wa tatu, ajira ya muda kama jino la pembe. Muda mfupi kama jino la pembe. Ukurasa 11, siku, tunaambiwa siku zilijikokota mithili ya kobe. Jikokota mithili ya kobe. Ukurasa 15, moyo mzito kama nanga. Hapa Herina ndiye anarejelewa. Tunaambiwa kuwa Herina aliamka akiwa na moyo mzito kama nanga. 17, fanana kama shilingi kwa ya pili. Tunaambiwa kuwa rai za Herina na rai za Bi Makali kwa Mwenyezi Mungu zilifanana kama shilingi kwa ya pili. Ukurasa 20, baidika kama mbingu na ardhi. 85, fura mithili ya hamira. Hapa ni Makali yanarejelewa na tunaambiwa kichwa chake kilifura mithili ya hamira. 88, macho ya Herina yalikuwa mekundu kama damu. Kwa hivyo mekundu kama damu ni tashbihi. 92, shabihiana kama pacha. Mzee Makali na Herina tunaambiwa walishabihiana kama pacha. Mwisho 93, ambaa kama ukoma. Hapa ni Jeff anarejelewa na Jemima anasema kuwa Herina amemfufulia mwanawe ambaye watu walikuwa wamemwambaa kama ukoma. Mbinu ya sadfa. Hii ni mbinu ambapo mambo mawili ambayo yanahusiana hutokea wakati mmoja bila ya kupangwa. Mambo mawili, mambo hayo yanahusiana na kisha hayo mambo yakatokea wakati mmoja wakati hayajapangwa. Ni ile mbinu tunaita kwa Kiingereza coincidence, sadfa. Coincidence ndio hiyo sadfa. Katika hii novela yetu, Makali alipoumia alipelekwa hospitalini. Pale hospitalini ndiko Jemima, mwajiri wake Herina, alikuwa akifanya kazi. Haikuwa imepangwa kuwa aumie na apelekwe ile hospitali ambayo anapelekwa iwe ndio Jemima anafanya kazi. Ndio kisha baadaye Herina akaja kukutana na babake. Lile jambo ama yale matendo yalitokea tu kisadfa. Kwa hivyo pale mwandishi ameweza kutumia mbinu ya sadfa. Mbinu ya utohozi. Sijui maoni yako mwanafunzi, lakini mimi huonelea kuwa hii mbinu ya utohozi ndio mbinu rahisi zaidi, kwa sababu ni kuswahilisha tu maneno. Maneno ya lugha nyingine yakafanywa kuwa ya Kiswahili. Basi pale utasema mwandishi ametumia utohozi. Ukurasa wa pili kuna gredi ya 6. Pale neno gredi limetoholewa kutokana na neno grade. Ukurasa 15, mabasi.
Neno basi kutokana na neno bus. Ukurasa 20, fremu kutokana na neno frame, fremu ya mlango. 24, gredi. Neno gredi limerudiwa tena kutokana na utohozi wa neno grade. Ukurasa 51, injini, engine. Tunaambiwa kuwa dereva wa gari moshi alitia injini moto saa 8:30. Injini, engine. 54, glasi, glass. 59, gauni, gown. Tunaambiwa aliingia kisandukuni mwake na kuchukua gauni jepesi. Gauni, gown. 80, blanketi kutokana na neno blanket. Na mwisho 85 kuna neno x-ray kutokana na neno la Kiingereza x-ray. Mbinu ya methali. Methali ni semi zinazotoa maana kwa njia ya mafumbo. Methali kadhaa zimeweza kutumiwa na mwandishi katika hii novela. Ukurasa wa kwanza kuna methali mtu hujikuna ajipatapo. Hiyo ni methali. Ukurasa wa 4, lisilobudi hutendwa. Ukurasa wa 8 tuna methali kuwa jambo usilolijua ni usiku wa giza. Ukurasa 20, mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Vilevile huo huo ukurasa kuna methali kuwa mjumbe hauawi. Ukurasa 30 tuna methali kamba ya mbali haifungi kuni. Kamba ya mbali haifungi kuni. Ukurasa 33, mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Vilevile huo ukurasa wa 33 kuna methali kuku mgeni hakosi kamba mguuni. 47, haraka haraka haina baraka. Ukurasa wa 58, chema chajiuza kibaya chajitembeza. Huyu ni Dina alikuwa akimwambia Herina, akamwambia kazi yako ndiyo itakusemea, kwa sababu chema chajiuza kibaya chajitembeza. 59, penye nia pana njia. 81, mganga hajigangi. Hii ni methali ambayo Jemima ndiye alisema alipoona vile huyu Herina ameweza kumsaidia mwanawe kidogo, na ndio siku amefika, amemsaidia, ameketi, ameanza kumzungumzia huyu mwanawe, anacheka, akasema ah, mbona sijawahi kufikiri hili, mbona sijawahi kufikiri kumfanyia mwanangu hivi. Kwa kweli mganga hajigangi. 89, wema hauozi. Na mwisho ukurasa 91, ajali haina kinga. Mbinu ya mwisho ambayo tutaangalia katika makala yetu ya leo ni mbinu ya kinaya. Kinaya ama mbinu ya kinaya ni pale ambapo mambo hutokea ama huenda kinyume cha matarajio. Msomaji anaposoma huwa ana matarajio fulani, alafu yale mambo huenda yakaenda vile asivyotarajia. Basi pale utasema mwandishi ametumia mbinu ya kinaya. Hii ni mbinu ambayo tunaita kwa Kiingereza irony. Irony ndio mbinu ya kinaya. Mfano, katika hii novela hatungetarajia Dina ashiriki katika ulanguzi wa Herina. Ni sawa hata akishiriki katika ile biashara, ule ulanguzi wa watoto. Si matarajio yetu tunaposoma kuwa yeye amfanyishe Herina ama afanye Herina kwenda kufanya kazi ya utumwa. La, yeye kama shangazi yake, sisi kama wasomaji tungetarajia yeye amlinde ama amchunge huyu Herina kutokana na ulanguzi, lakini badala yake yeye ndiye mstari wa mbele kumfanya na kwenda kumchukua Herina kumpeleka akafanye kazi badala ya amsaidie aweze kusoma. Kwa hivyo pale tutasema kile ni kinaya. Mwisho wa makala yetu ya leo, tuonane tena siku nyingine katika makala mengine tunapoendelea kujifunza pamoja. Kwa heri.